Nasajili hao wenzangu wanaokota. Okotana mpaka akaamua kuzurura, anaamua kuzururia kule Zambia. Sasa kule Dubai. Sasa hata waendelee kuzurura, na hiyo kwa sababu gani? Wamekwepa aibu, kwa sababu kama angekung'utwa wako Tanzania hii kwa kipigo alichokipata pale Dubai, wanaogopa lawama, wanaogopa tawacheka, ndio maana wameamua kwenda kujificha kwa, lakini wamesahau kwamba dunia sasa kwa kiganja cha mkono, hata ukichapika saa 8 usiku watu wanaperuzi tu. Mtoto wa Mudi achapika Dubai. Kwa taarifa zao tunazo na habari zao tunazo kwamba wamechapika Dubai mpaka kocha wao mpya huyu wa sasa.
Watani wanasema kwamba leo mmepigwa, licha kwamba mmefunga goli moja, lakini mlipaswa kufunga zaidi ya magoli 15.
Ndio maana ukinisikiliza kauli yangu nimekwambia sasa hivi katika ligi hii ya Tanzania imegawanyika makundi mawili. Kuna timu ambayo inachukua pointi 3, yani inashinda goli 1, 2, 3 na inachukua pointi 3. Ila kuna timu inashinda goli 8 na inachukua pointi 3 hizo hizo. Sasa basi ona anavyoshinda goli 8, ukikaa nyumbani baada ya ule mpira kuisha. Sasa ameshinda goli 8 na mimi nimeshinda goli 1, ukienda kwenye msimamo unakuta mimi naoshinda goli 1 naongoza ligi. Yule anaoshinda goli 8 unakuta anakamata nafasi ya 3. Huo ndio tofauti kwamba unashinda goli 8 uko pale pale. Sasa hawa tunawaiteje? Sasa na gari umejaza mafuta full tank. Wewe usitembee. Lakini sasa kama unajaza mafuta full tank, alafu unaiwasha, unaenda hapa Buza, Kariakoo, Mbezi, kwa Mparange, unarudi unakuta iko pale pale. Sasa wewe mtu tukuiteje? Wewe ni sasa na mashine ya kusaga, kama unavyojua mashine ya kusaga. Utajaza full tank, utaiwasha inaunguruma, utaenda Kariakoo mpaka Mbezi, ukirudi iko pale pale mpaka utakuta mafuta yote yamenyonywa, mpaka mashine unakuta imezima yenyewe, imekaukiwa na mafuta. Kwa hiyo wewe ni sasa na mashine ya kusaga. Kwa hiyo wale wenzetu wanaoshinda goli 8 wale ni sasa na mashine ya kusaga. Unashinda goli 8 alafu uko pale pale, hutikisiki, huendi kokote. Sana sana unabadilisha na vyumba tu na mtoto mwenzio Azam. Kwa hiyo wewe sasa na mashine ya kusaga. Kwa hiyo hata mimi niendelee kuchukua hizi pointi 3 3 na za goli langu 1 au 2, alafu tuone sasa mpaka msimu unaisha 2022 23 nani bingwa? Eh bwana, Simba hawezi kuchukua ubingwa. Sasa mwache yeye aje aendelee kushinda goli 8 alafu mimi niendelee kushinda goli 1 alafu tuone na mwisho wa siku nani bingwa. Mwache aende kupungua, aendelee kupunguza pointi. Maana sasa hivi anataka kushindana na Yanga. Yanga akishinda pointi 3 na anataka kuchukua pointi 3. Kwa hiyo anasema anapunguza. Sasa sisi tunakuja na staili. Ukipunguza sisi tunajaza. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunashinda goli 3 tunajaza, wakija wanapunguza na sisi pesa tunajaza. Sasa tuone za akipunguza tunajaza, alafu tuone za mwisho wa siku sasa 2022 23 nani bingwa? Bingwa wa ligi kuu langu, FA langu, baada ya hapo shirikisho huko najua nitafika mbali. Yule mwenzangu yule kwa jinsi wanavyokotana na yule kocha aliyokuja kumuua yule, mimi naona wamekuja kumuua maskini wa Mungu yule mzee yule. Ukimwangalia hata kwenye benchi jinsi anavyokaa unamwona kabisa mzee wa watu kachoka, anakaa upande. Kwa sababu ukimwona mpaka mtu anaweza kukaa upande, mpaka mkanda wenyewe anaofunga unaona anafunga kwa kutumia mkwiju. Huyo mzee muda si mrefu msije kusikia FIFA ametua nchini kuja kuwashtaki watoto wa Mudi, wamemuua mzee kwa pressure. Kwa sababu gani? Amekuja kwenye timu mbovu, kwa sababu unaona wanaokotana. Wauliza hao wachezaji waliowasajili, waambieni wawape historia. Mechi 22 amecheza mechi 2, yani mechi 20 zote hajacheza. Hapo kuna mchezaji hapo. Na wakati mimi kuna mchezaji wangu huyu Kennedy pale ndo kinara wa ufungaji pale Zambia. Ukija huku kuna mchezaji nani huyu? Mamadou pale Mali anachezea timu ya taifa, na ndio maana Yanga wanaangalia mchezaji ambaye bado wa moto. Wewe unachukua mchezaji kalala kitandani, kuna mchezaji hapo. Subiri ligi iendelee hapa tuone kama hajaja kukungutwa na Mbeya City hapo.
Lakini labda Mudathiri naye leo umemzungumziaje?
Yaani ukimwona mtu katua hapa Yanga, yani ukimwangalia hata uchezaji wake unaona huyu kama sio mdogo wake Mbappe huyu, basi huyu utakuwa ni mdogo wake Messi, kwa sababu unaangalia hata mchezaji huyu alivyoingia sasa hivi, unaona jinsi gani kwamba watoto hao walikuwa wanatuhangaisha. Maana watoto tulikuwa tunaonyesha uji kwa kutumia kisasa, tulikuwa tunaonyesha kwa kutumia vijiko, tuliona sasa bishabishi, tukawabadilisha style, tukawaonyesha ile kizamani. Sasa unamziba pua afu unamwambia chagua kufa na kunywa uji. Na ndio maana unamuona alivyoingia Kennedy mtoto, unaona imechukua dakika ngapi pale? Dakika 3 kagusa mpira, kampasia Mayele, kagonga himo, tukaanza kutetema pale. Lakini wenzetu kwa walikuwa na mchezaji yule anaitwa nani yule wale umetaga mlangi yule. Mwisho aliingiaga siku moja hapa chini kwa shamba la bibi kule. Mpira kabla ya kuisha dakika ilikuwa kama 70 ngapi? 75. Bado dakika 15 mpaka dakika 15 zote zilisha jagusa hata mpira. Sasa hapo kuna mchezaji hapo. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sisi tunavyoleta mchezaji. Wewe mwangalia mchezaji wako, unamuona Mbappe mtupu, mdogo wake Messi mdogo wake. Yaani unaona jinsi gani kwamba mchezaji anabadilika, yani anakuwa tofauti kabisa, tofauti na kule alikotokea. Sasa acha waendelee kuzurura kule Zanzibar, kule Dubai walikokwenda kuzurura kule. Sisi tuko Dar es Salaam hatunaga mbambamba, acha tuendelee. Wazungu wanakuambia hii game ya hawa watoto wasumbufu waliotuvunjia unbeaten. Mimi nilikuwa namuuliza tumenifunga goli ngapi? Moja. Hilo. Point tano ngapi? Tatu ulichukua. Hizo hizo.
Basi maisha hiyo. Kwa hapa wazungu wanakwambia game is over. Nani anayekuja? Nahitaji mechi zangu sita nitangaze ubingwa. Hiyo haina mbambamba. 2022 sina mbambamba, sina mpinzani. Iwe kwenye ligi, kwenye FA mpaka kule kwenye kombe la shirikisho. Lakini yule mwenzangu yule afiki kokote yule kwa kikosi kile cha kocha yule babu mzee mfunga mkwiju mkata, afiki kokote.
Nataka kusema sasa wao safari inaishia wapi?
Kwenye kombe la klabu bingwa. Hapa anakuja kuchapika na chapika kule, biashara imeisha. Kwa sababu mimi nikiangalia kundi langu naliweka. Allah, yani mimi nakokwenda kote mimi nikianza wale mali wale, naenda kule kwa Nabi nyumbani kabisa kule yale. Nikija kwa yule mtoto nani yule nani alikuwa wale na nikienda pale wapi Tipe Mazembe huko alikotoka akina Juma Shabani, akina Mayele, akina unaona jinsi gani kwamba nikienda kwa nani yule mtoto yule nani mchezaji huyu. Kuna makundi kama mawili. Kwa hiyo unaona jinsi gani timu zote hizi nikizitazama mimi kote mimi naenda nyumbani mimi. Yaani mimi sina mbambamba. Alikotokea huyu mshe nani huyu kocha wetu nani huyu nani Diarra alikotokea Diarra. Kwa hiyo unaona jinsi gani yani timu zote ambazo ametupanga nazo zote mimi naenda nyumbani, lakini kimwangalia yule mwenzangu kwa kundi alokuwa nalo lile linaitwa yani kile kikosi cha kifo, yani kule anachapika hapa anachapika kule, biashara yani kule anamgonga mbavuni anamgonga mbavuni, biashara imeisha. Yule wa hapa hapa yani kwenye kombe la klabu bingwa, yani na huko kwenye kombe la shirikisho, yeye kwenye klabu bingwa atapanda matembele, mimi kwenye shirikisho kutakuwa napanda ndege. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba mimi naona kwanza hata kwenye kombe hilo la klabu bingwa la shirikisho naona linachelewa kia Mungu na mng'ao. Mimi kule nataka nifike mbali nikavunja rekodi ya yule Simbilisi, wakati yule mwenzangu atakuwa hapa anapita na vimbinyiko akienda Mbeya, Songea, mimi nakuwa nakwea mwewe tu naelekea zangu nchi za magharibi huko. Unaona ni jinsi gani kwamba yule atakuwa mama watoto ananiandalia chakula hapa, na ndio maana hata kule Zanzibar kati ya baba na mama aliyekuwa anatangulia ni mama, si unaona wenyewe baba kaniacha kule, mama katangulia. Nilipoona sasa kashasafisha uwanja, kanisafishia chumba, na mimi nikaona kwa sababu yule mama lazi wangu ashatangulia kunisafishia chumba, hata na mimi nirudi. Ndio maana mimi nikaamua nirudi. Sasa nilimwachia kombe lile kalishindwa. Sasa nataka kombe gani? Yaani mimi naumia jamani, nimemwacha lile kombe bado ameshindwa kulibeba. Sasa anataka kombe gani?
Ubingwa.
Si lile la miguu ya kuku lile. Unajua siku zote mtoto, watoto yani watoto kwa watoto ugombea mandazi, ila mtu mzima ugombea pilau na watu wazima. Sasa yule mimi nimeacha na watoto wenzie kule waendelee kugombea lile kombe. Ndio maana hata ukinisikiliza kuna kauli moja nisemaga nikamwambia tunaenda kwenye kombe lile la miguu ya kuku. Kwa hiyo naombeni muende mkakazane nyinyi ambao hamna uhakika kubeba ligi kuu huku. Nendeni mkakazane mbebe lile kombe, mwisho wa siku sasa lile kule katapika mechi ya kwanza, mechi ya pili katoa sijui kashinda mbili, kakatoroka guduliwa karudi nyumbani kusafisha vyombo. Sasa kama akashindwa lile kombe, anataka mimi na huruma kiasi, nimeonea huruma kiasi gani mimi, anataka kombe gani sasa? Hili hapa au hili ya bebi? Haya, atachukua kombe gani kwa mfano? Hili hapa langu, FA langu. Sasa anabeba kombe gani? Labda lianzishwe kombe, kuna kombe lao lile la Simba Cup. Hilo ambao anatoa mfuko huu hela anaingia mfuko huu, hilo ndio kombe lake. Lakini kwenye ligi kuu kwenye FA habebi yule maskini wa Mungu. Kama akashindwa kombe la Zambi, la Zanzibar, la miguu ya kuku, sio atabeba kombe gani? Acha mimi niendelee kwanza kuendelea kumesemeza huko kwenye ligi kuu. Mechi zangu sita, alafu mechi yake ya mwisho mwezi wa 4 na mkunguta hapo na TFF tuongea nao, anasema atakuja na kombe, itakuwa kama finali, na mkunguta na mgaragaza, natangaza ubingwa na beba kombe langu. Baada ya hapo tukutane kwenye Azam Federation kama ataingia kwenye 14 zangu kwenye finali. Bwana, kama mkoa wote watakaosema twende tukacheze safari kwenye finali, namtaka yule asinikimbie yule, nakwambia mimi nitamgaragaza yule, nakwambia yule na mnao mimi nataka nitangaze ubingwa mwaka huu mara 6 mfululizo bila kumwachia. Ya safari hii nataka ni bibi mpaka nimuulize ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake yote.
Pamoja.
Leo hapa hapa.